5 mstari wa 17. Deuxième Corinthiens 5 verset 17. En Swahili ça nous dit ceci. Hata itakapo imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo iwapo mtu anapokuwa ndani ya Mungu amebadilika, amekuwa ni mtu mpya. Yale ya zamani ambayo tuliyazoea yamepita, imekwisha, imekwisha, amekuwa ni mtu mpya, ni mtu mpya. Ningeomba wale ambao wanajua hata Kifaransa waikale na ambao jamani waelewe Kiswahili. Ningeomba wajaribu kuelewesha kidogo ili twende na wakati tafadhali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa amekuwa ni mtu mpya. Il devient une nouvelle personne. Wakati anapokuwa mtu mpya, ina maana ya kwamba amekuwa na mawazo mapya, amekuwa na kunena kupya, amekuwa na tabia mpya. Yule ambaye alikuwa anakesha ba, iko na kesha ba, unamwona leo ndo anakuwa anakesha kanisani. Yule ambaye alikuwa anakesha kwa anafanya mambo ya ajabu, ile tena hata mawazo ya kwenda haina eko, haina eko, haina eko. Amekuwa ni mtu mpya. Unamwona ndio yule anakuwa eko ti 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 ti. Wakati wanakushangaa, wakati wanakushangaa, wanakushangaa, fulani huyu, fulani huyu, huyu tulimzoea alikuwa iko hivi, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, leo ndo anakuwa iko hivi, anakuwa anahubiri, anakuwa anafanya hivi. Mimi kila siku nasemaga, nilikuwa nakimbia kwenda kanisa. Mimi nilikuwa nakimbia vya kanisa, usiniambie, usiniambie. Ilikuwa ikifika ni Dimash, Jumapili kwenda kanisani. Wazazi wakiniambia kwamba kesho ni kanisa ujiandae, utegemee mimi asubuhi natoka huku naenda kumpira. Naenda kumpira. Naenda natembea. Naenda natembea. Sitaki vya kanisa. Lakini leo unanishangaa niko hapa. Hakuna mwana ananifundisha kuhubiri, banakuwa nahubiri hivi, banakuwa nahubiri. Hakuna mwana ananifundisha kuomba, banaombaka hivi, banaombaka hivi. Hakuna mwana ananifundisha banafanyaki, banafanyaki, banafanyaka hivi. Ule mwenye alikuita ule anajua anakuita mkichwa wako hamna kitu. Haujui kuhubiri, haujui kuomba, haujui kufanya kitu kimoja. Yeye mwenyewe jinsi alikuita na kuchagula atakufundisha. Yeye mwenyewe atakufundisha. Hauna haja ya kwamba eti nende kwa masomo, nende nijifundishe, nende nisome kuhubiri, nende nisome kuomba. Hakuna. Yeye mwenyewe mwenye alikuita ni mwalimu tosha mwenye atakufundisha, atakwambia kuhubiri utahubiri hivi. Neno ni hivi. Yeye mwenyewe atasema na wewe unashangaa tunaanza kuhubiri. Benye walikuwa wanakushangaa wanasema anahubiri. Mbona maneno yake ukaka anahubiri? Anahubiri ajabu. Jina la Bwana libarikiwe. Umekuwa kiumbe kipya huko tena ule Mungu anakuwa anakuonesha. Mungu anakuambia fanya hivi. Mungu anakuambia tembea hivi, zunguruka hivi. Yeye mwenyewe anakuwa anakuambia huna haja eti uende kwa masomo. Hauna haja kwenda kwa masomo. Ndio unatakiwa ujiulize jua nini mtu anaenda tu kwa masomo kwenda kusomea Biblia. Na maana Roho Mtakatifu hana haiko. Haiko. Roho Mtakatifu kazi yake ni kutufundisha, kutufundisha, kuambia kuhubiri, kufanya hivi hivi. Yeye mwenyewe anakuweka wazi, anakuonyesha. Unajikuta tu unaanza. Unajikuta leo unagusa haka, kesho unagusa haka, kesho unagusa haka. Unakuta mambo yanakuwa yako fresh. Mambo yanakuwa yako fresh. Unakuwa mhubiri. Unakuwa mwishaji. Unakuwa unafanya hivi na hivi. Yote hayo ni kwa sababu umekuwa ni kiumbe kipya na kila kitu kinakuwa ni kipya mwako. Na kwa Mkristo yote yule unaweza ukaokoka, hatukatai. Iwapo kama uyaruhusu mambo yawe mapya ndani mwako, tabia zako, kila kitu chako bado haujafika. Bado hayafika. Ni lazima uruhusu hii tabia ikuwe ndani mwako, kila kitu kiwe kipya. Maana yote yule ambaye anakuwa ni mwa Mungu, ni lazima kila kitu kinakuwa kipya. Mungu anakutengeneza upya, umezaliwa upya, tabia kipya, kila kitu cha mpya, cha mzuri. Kwa iwapo kama uko hapa unasema ya kwamba mimi nimeokoka, nimempokea Yesu, Yesu amenifanyia hivi na hivi. Iwapo kama yaruhusu Mungu akufanye upya, Mungu akakufanya upya ukarudi tena,
Drake.
kuna kazi ya kufanya kuwa mtu mpya. Maana ndicho kitu ambacho kinatuonyesha kwamba Mungu yupo na anatenda kazi na anabadilisha. Ni Mungu wa mabadiliko, si Mungu ambaye anakubadilisha, anakubadilisha afu tena anakurudisha kule kwenye alikuwa. Ulikuwa kufanya hivi, amekubadilisha, ameokoka, wewe tena unarudi kule, bado ya kuwa mkweli.
Unahitaji ukubali ya kwamba yale mabadiliko ya kimungu yafanye kazi ndani mwako. Na ndio maana leo tuna Wakristo ambao Mungu aliwaokoa wako katika pombe, wako katika ulevi. Mungu amewaokoa na bado wanaendelea katika ulevi. Hakuna. Hakuna. Mungu akikuokoa ni lazima ataleta mabadiliko. Hata kwa kila kyote kile ulikuwa unakifanya katika dhambi ndicho kitu ambacho atakikata ndani mwako. Kama ni pombe atakata, hakuna pombe. Kama ni umalaya atakata, hakuna umalaya. Hakuna umalaya, atakata, hakuna umalaya. Kama ulikuwa ni wewe usutwa, unasema wengine wa kudanganya, anakata, hakuna madanganyo. Anakuambia no, c'est fini. Kama ulikuwa unafanya hivi unaacha. Maana ni Mungu ndiye analeta mabadiliko, anakupa kiu ya kuacha hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ndio shida ambayo Wakristo tuko nao siku ya leo. Amekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, lakini hakubali kubadilisha tabia zake na menendo yake. Anakataa. Hataki. Hataki kubadilisha tabia yake. Hataki kubadilisha mienendo yake, lakini anakubali kumpokea Yesu. Na ndio maana wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba yote yule ambaye anataka kunifuata lazima ajikatae. Kwa sababu ni katika kujikataa ndipo pale ambako unakuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa kila wote ambaye anataka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ajikatae. Aseme ya kwamba mimi ninajikataa, ninafanya hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiki nitakiacha. Unajikataa. Raha yako ambayo ulikuwa takiwa usikie kilikuwa kinakupa raha, wewe unasema hiki kitu nikikisikia tu ni raha. Unatakiwa ukiacha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ni hapo ambapo kuna shida. Na ni hapa ambapo watu wengi shetani anaonyesha kwamba no, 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 unaweza ukamtumikia Mungu. Unaweza ukamtumikia Mungu na uko unafanya hivi, hakuna shida. Unaweza ukamfanyia Mungu hiki na uko unafanya hivi, hakuna shida. Ndio maana Wakristo tuliokuwa nao siku ya leo ni Wakristo ambao wamekubali kumpokea Yesu Bwana na Mwokozi wao, lakini hawako tayari kuacha tabia zao. Yesu alikukuta katika uzinzi. Umeokoka, uko katika uzinzi, uko katika umalaya. Yesu alikukuta katika mapigano, ni wewe wa kupigana pigana, kila vita wewe umo. Ukishajiingiza, kuna watu wako hodari kupigana. Yeye ashaingia. Alimuhusu tayari ashaingia. Kikuta we vitu havikuhusu ishaingia. Ni rafiki yangu. Sasa kama cha rafiki yangu apigiwe ni hivi na ashaingia mvita. Mungu alikukuta katika vita, uko katika michezo ya kupigana pigana. Amekuokoa. Amekuleta huko. Huku nako kuna tena unaenda unakuwa tena kupigana tena. Alikuwake. Ni lazima hapa ndo baki. Ni lazima hapa ndo baki. Ni lazima uache hivi hapa, hivi uviache. Umekubali kuwa mtu mpya, ni lazima ubiache na uanze maisha mapya ya utakatifu. Na ni hapo ambako ukishakuwa mtu mpya na ni hapo ambako unapokea sasa uwezo wa Roho Mtakatifu, ambayo Roho Mtakatifu ni kiongozi, ni mwalimu, anakubeba kama mtoto, anakuwa anakufundisha, anakuambia mwanangu, hapana, ni 1, 2, 3, 4, 5. Anakuonesha njia ambayo unatakiwa uifuate na uienende.
Amen.
Shida inapokuja hapa, shida inapokuja kwa waumini wa siku ya leo, ya kwamba mtu ambaye walifanya naye jambo fulani leo amekuwa ni pastor. Amekuwa ni pastor, ameokoka, amebadilika, Mungu amembariki, au amekuwa tu ni mtu yeyote ule tu katika Mungu. Wanapokuwa mtu yeyote katika Mungu, amekuwa tu mtu yeyote ule, anafanya kitu kimoja tu katika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anafanya maisha yaendelee. Shida nyingine anakuta huku ana watoto, ana watoto, ana watoto, ana mke, ana kila kitu ambacho mwanadamu anatakiwa awe nacho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu kiote kile mtoto atafanya ya kwamba nitaenda kwa ule wapi, na wakati anashindwa kufanya jambo fulani kwa watoto yake, mie ndo ataweza. Mie ndo ataweza. Kwangu ndo atafanya hivi. Afanye kwanza kwa mtoto wake. Aoneshe kwanza mtoto wake. Aoneshe kwanza mke wake. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi kukuta siku ya leo mke wa pastori kwa saa jini.
Amen.
Unaangalia mke wa pastori anasema, mbona kwa saa jini huyu? Hivi yote anavivalia vya nini? Hivi yote anaviwekea vya nini? Mke wa pastori. Fikiria sasa huyo mtu angalie mwenye hana imani, ataenda kwa kanisa. Angalia mke wa pastori mwenyewe ndio yuko anavala hivi. Ndio yuko anafanya hivi. Mimi ndio kwa kanisa nifanye hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anashindwa kuangalia ni nani aliyechaguliwa.
Mungu hakuchagua mke wake, Mungu alimchagua bwana yake. Uangalia kile ambacho bwana yake anakuletea, kile ambacho Mungu aliyemchagua anakuletea nini mbele zako. Kuna watu mnapoteza baraka, mnapoteza utukufu wa Mungu maisha yenu kwa sababu ya kuangalia si fulani yule, si ni kaka yangu yule, tunakulaka naye, alifanyaga hivi na hivi, najua tulikomana naye pamoja. Unapoteza utukufu wa Mungu, na ndio maana wengi siku ya leo hawaelewi maneno ya Mungu kwa ajili ya kuweka akilini mwao ya kwamba ni fulani yule anafanyaka hivi, anasemaka hivi, anafanyaka, atasema nini? Anapoteza kitu ambacho Mungu alikiandaa siku hiyo kwa ajili yake, kwa ajili ya kuweka akili ya fulani, akili mwake ya kusema hivi ni hivi na ni hivi na ni hivi na ni hivi. Tangia umeokoka, umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, ni kitu gani ambacho umeacha? Tuangalia umeokoka, lakini ambacho ulichokiacha kikuta ni kimoja, lakini bikumi ndio unajaza. Bikumi ndio unajaza. Bikumi ndio unajaza. Bikumi ndio unajaza, lakini vingine vyote. Jina la Bwana tubarikiwe.
Amen.
Tunaona katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18. Inasema ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipukaje? Hamtalijua. Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni Yesu, huyu ni Mungu ambaye anasema ya kwamba msiyatafakari mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyatafakari mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya zamani. Kwa sababu ya nini? Unapokuwa mtu mpya, unapokuwa mtu mpya, unapokuwa mtu mpya katika Mungu, lazima usimame katika ile nafasi uliyopewa. Acha kukumbuka. Na unapokumbuka jana yako iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hapana unakumbuka hey, nilikuwa niko hivi mie, angalia ngozi yangu, hii ngozi yangu inaharibika, ngozi yangu inaharibika. Ndio kisi ngozi yangu naangalia foto zangu za zamani, no, bora hata ningeendelea kuwa hivi jinsi nilivyo. Acha hizo kumbukumbu, umekuwa ni mtu mpya, simama. Unapokumbuka waambie watu ya kwamba mimi mnaoniona hivi, mimi mnaoniona hivi. Mnajua nilikuwa niko nani? Mnajua vingapi ambavyo nilifanya? Kuna watu wameua hata watu zaidi ya 50 wameua. Akisimama mbele za Mungu analia, anakumbuka zile nafsi alizoziangamiza. Amechinja watu, ameua watu katika ulozi, ameua watu na sumu, ameangamiza watu katika mambo mbalimbali, amevuruga ndoa za watu, amevunja mandoa za watu. Akikumbuka mtu analia, anasema Mungu wangu nakushukuru kwa kunifanya kwa jinsi nilivyo siku ya leo. Ingelikuwa si wewe nisingeweza kufika hapa, nisingeweza kubadilika. Lakini kuna watu siku ya leo mnakuwa mna kumbukumbu inakuwa inabafunga. Inabafunga, unatamani jana yako. Unatamani jana yako ndio unafikiri. Jana yako ndio unakumbuka. Lakini ya leo haukumbuki. Ya leo ambao Mungu amekubadilisha na kukuinua na kufanya kuwa mpya, wala uwafikiri na uone. Ufikiri uone. Hauoni kile ambacho Mungu amekileta na kukibadilisha katika maisha yako. Kuna watu nafasi tulionao, kuna watu wanaitamani. Kuna watu wanatamani wasimame na Mungu. Kuna watu wanatamani waombe, hawajui kuomba. Kuna watu wanatamani kitu fulani. Mungu amekupa nafasi, amekupa neema, amekupa kitu, karama. Mwana amepewa karama sasa, huwezi ukafikiri. Mwana amepewa karama, huwezi ukafikiri. Mwana amepewa dona Mungu, huwezi ukafikiri. Mwana amepewa kipaji na Mungu, huwezi ukafikiri kama ndio yule ambaye alipewa kipaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jana yako inakwambia nini? Jana yako imekwambia nini? Imekwambia uko mlevi, eh? Inakwambia ulikuwa muuaji, eh? Inakwambia ulikuwa malaya, eh? Ulikuwa mtukanaji, eh? Ulikuwa muongo, eh? Ulikuwa ni mwizi, eh? Ndiyo, mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki.
Amen.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiki. Mwambie Mungu nakushukuru leo. Umenitofautisha, umenifanya kuwa mpya. Fikiria siku ya leo ungeendelea katika wizi, ungelikuwa wapi? Ungeendelea katika umalaya, ni kitu gani ungelivuna siku ya leo? Ungeendelea kuwa muuaji, kitu gani ungechekivuna siku ya leo? Nafsi ngapi za watoto ambao wako mayatima kwa ajili ya baba zao waliuliwa, kwa ajili ya mama zao waliuliwa bila hatia, hawajakosa lolote wakauliwa tu.
Wangapi wako mayatima siku ya leo? Watoto wanalia. Ungeendelea siku ya leo, ni watoto wangapi ambao ungewacha mayatima? Ndoa ngapi ambazo ungevunja siku ya leo kwa ajili ya usuto na uchonganishi uliokuwa nayo? Mangapi ambao leo ungefanya siku ya leo mpaka siku ya leo? Mangapi leo ambao ungefanya siku ya leo? Mambo ya aibu. Kuna wengine walifanya mambo ya aibu, anapata aibu siku ya leo lakini hachoki. Aibu inampata pa aibu hiyo, unaona kabisa hii ni aibu, unasema maraba hii hatafanya tena, hata kwa hii aibu ambayo ilimkuta mama, ilimkuta baba, ilimkuta kaka, hatafanya tena. Lakini unamwona huyu ambaye ile aibu ilimkamata, kesho tena huyu anaenda kufanya, kesho tena anaenda kufanya, kesho tena anaenda kurudilia, kesho tena anazunguruka, kesho tena ndio yule ambaye anafanya hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Unakia kujikuta huyu ambaye alikuwa kuna vitabia vilikuwa vinamshinda kubiacha, vilikuwa vinamshinda, ilikuwa ni sugu kubiacha, alikuwa anashindwa, akijaribu anashindwa. Leo unajikuta tu ghafla puf, unabiacha, puf, unakuwa unaomba, puf, unakuwa unahubiri, puf. Je, nini usimshukuru Mungu wako? Kuna wangapi kule ukiwaangalia wanalia? Wangapi kule ukiwaona wanalia? Mimi kuna kipindi kazini nilikuwa niko nasoma Biblia sana, nasoma. Unajua wazungu wenyewe hawana imani kama sisi. Kuna mmoja dada akanifuata akaniambia, kwa nini unasoma somaga hii? Akaniuliza kwa nini unasoma somaga Biblia? Kwa nini unasoma somaga kuko nini? Kile unasoma somaga ni kile kia ajabu. Nikamwambia we uko kuraya? Akaniambia nilikuwa niko kuraya zamani. Nilikuwa naingia Mkatolika, nishaviacha. Lakini niko na kitabu kia hivyo kwangu. Nikamwambia unakisomaka iti sikisomagi tena. Kisomagi hakuna, Bakatolika hivi na hivi, hivi na hivi, akaanza leta zake sababu. Nikamwambia okay, mimi niko nasoma na yeye kile niko nasoma. Na yeye kile niko najifunza. Na yeye kile Mungu anataka kusema nami hapa. Watu wakawa wananishangaa. Katika kazi tuko tunatumika na Waislamu. Kuna wakati mpaka wakakuwa wako jene na mimi bataki kunijiongelea. Baada ya kugundua niko nasoma soma sana, wakakuwa sasa wako hivi na wale tulikuwa tunatania sana, tunasema sana. Ikakuwa inapunguka. Mpaka mmoja akanifuatilia akaniambia, "Uko unasoma ni nini?" Nikamwambia ni Biblia. Biblia? Biblia nani? Ya Yesu? Nikamwambia ya Yesu. Yesu ndoko tunajifunza. Tunajifunza. Ananiambia tuone. Akampatia Kifaransa akaanza kuangalia. Akaangalia, akaambia ici aussi ya Matthieu. Ici aussi ya Jacques. Oui, il y a tout. Akaambia ah, ok. Continue, c'est bon. On dit, tu es chrétien. Nikamwambia oui, tu vois, je suis chrétien. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mazingira ambayo unaweza ukakuwa uko hemo. Uko hemo. Haijalishi ni nani anakuzunguruka. Haijalishi ni watu wangapi wanasema nini kwa ajili ya jana yako. Haijalishi huyu anasema nini kwa ajili ya jana yako. Lakini mtambulishe ya kwamba ndio unasema hivi kwa ajili ya jana yangu. Lakini leo yangu ni hii, siishi tena katika jana. Niko leo, mimi leo nimekuwa ni fulani. Wala hata usihuzunike, unasikia watu wanasema fulani yule alikuwa ni hivi, yule mama anakuwa na roho mbaya, yule mama anakuwa na shule hivi na hivi, yule mama hivi na hivi, alifanyaga hivi, alifanyaga hivi. Wale sikusumbue, wale sikusumbue. Unaposikia habari kama hizo zinavuma kuhusu jana yako, mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya leo yangu, maana siishi tena kama yule niliyoishi, siko tena katika zile tabia, katika zile hali, nakuwa ni mtu mpya, nimekuwa mtu mpya ndani mwako. Ndiyo kazi ya Mungu. Mungu anakufanya kuwa mtu mpya. Mungu hakuachi jinsi alivyokukuta. Ni lazima ataleta mabadiliko ambayo watu wakikushuhudia wanasema ndiyo, dada amebadilika, mama amebadilika, mama amekuwa mpya. Lakini kama watu hawashuhudii mabadiliko ndani mwako, hakuna. Kuna mambo bado yanahitaji mabadiliko. Kuna mambo bado ni lazima uyabadilishe. Maana Mungu anapokutana na kila mwanadamu ni lazima kuwe mabadiliko. Hakuna mtu ambaye alikutana na Mungu wapendwa akakuwa iko vile vile, akarudi iko vile vile, akarudi iko vile vile. Hakuna. Wote ambaye alimwendea Yesu akakutana naye, ni lazima kulikuwa kwa mabadiliko. Kulikuwa kwa mabadiliko. Ukijiona unakutana na Mungu, nafsi yako inashuhudia kwamba nimekutana na Mungu na unaendelea kuwa vile vile. Ulikutana na Mungu wa bongo. Maana Mungu alikuwa hai, aliyefanya mbingu na nchi. Ukikutanana naye, kama uko malaya utakata, utaacha. Kama uko mlevi hautambiliwa acha. Wewe mwenyewe utakuwa ukisikia tu harufu tu no, unasikia roho inakuwazika, unaacha. Kama ulikuwa uko nani utajikuta peke yako unaacha, lakini kama unaokoka, ulikuwa uko malaya uko vile vile, bado umekutana na Mungu wa bongo. Mungu hataki mtu hivyo.
Mungu hataki mtu hivyo. Ni lazima atakuacha ulemavu fulani. Atakuacha na ulemavu na alama ambayo peke yako ukikumbuka na ukiangalia unasema Mungu nakushukuru. Lakini kama siku ya leo ukijiangalia hauna chochote cha kumshukuru Mungu kwa ajili jinsi Mungu alivyokukuta jinsi na jinsi ulivyo siku ya leo, bado unahitaji safari ndefu. Safari ni ndefu ambayo unatakiwa ukijiangalia peke yako. Ukijiangalia unasema ndio mie siku ya leo, mie unasema Mungu nakushukuru. Ningelikuwa niko wapi siku ya leo? Ningelikuwa niko nani siku ya leo? Ningelikuwa niko hivi, ningelikuwa niko hai mpaka siku ya leo. Mangapi ambayo ningekuwa nimeshafanya na kuyatimiza? Kuna watu ambao siku ya leo shetani akiangalia leo yake anajuta kwa nini aliwaacha. Anajuta kwa nini nilimwacha yule mama? Kwa nini yule mama alimwacha? Kwa nini yule mama nimemruhusu awe hivi? Shetani mwenyewe anaogopa, anajuta kwa nini yule mama anakuwa yuko hivi? Maana alifurahi. Anaona unakwenda kufanya hiki, unakwenda kutembea hiki, unakwenda unaruka huku, unaenda huku, unaenda huku, yeye anafurahi. Jina la Bwana pale Mungu anakia sasa na kuzola huu. Anabakia anashangaa, anaona moto. Anaona moto. Akiangalia anasema, anakuwa anahubiri. Anakuwa anasema hiki. Anakuwa anafanya hiki. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya leo mpendwa, ambacho nitaka nikuambie, usiangalie jana mtu. Acha kuangalia jana mtu. Jana mtu imepita, angalia leo yake ni leo gani? Angalia leo ya mtu, leo ya mtu ni leo gani mpendwa? Acha kuangalia jana yangu mimi. Acha kuangalia jana yangu. Na Mungu siku zote Mungu akukamata mtakatifu eti wewe ndio mtakatifu. Hapana, Mungu alikamata aba bele walikuwa wanaua, bele walikuwa banachinja watu, bele walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ya ajabu. Ndivyo hapo bele Mungu alibakamata. Akamwambia mkuye, mfanye kazi yangu. Acha kuangalia jana mtu. Acha kuangalia jana mtu alikuwa ni mlevi ndio, mwache na jana yake. Jana yake alikuwa ni mlevi, amekubali. Acha kuangalia jana mtu alikuwa ni malaya. Alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Acha kuangalia jana mtu alikuwa yuko anafanya mambo ya hivi. Acha kuangalia siku ya leo, acha kuangalia. Hata usikie habari yake huko anakuambia ule alikuwaga hivi na hivi, alifanyaka hivi na hivi. Acha, mwachie Mungu, mwachie Mungu. Mungu aliona jana yake, aliiona na alijua na akamchagua. Ingelikuwa Mungu ajui jana yake, ingelikuwa Mungu aliona afai, angemwacha vile vile na tabia zake. Lakini wapo Mungu alimuona ni mwaminifu, akaona huyu ananifaa na akamchagua. Huyu ni nani wa kumhukumu kwa ajili ya jana yake? Kwa nini Mungu hakumhukumu kwa ajili ya jana yake? Kwa jana yake. Ingelikuwa hivyo Mungu angemhukumu, angemwambia kwa vile alikuwa anafanya na kuacha. Sitakuchukua. Mungu angemwacha. Iwapo kama Mungu alikubali kuangalia jana yake, kuijua jana yake ya ajabu ya aibu, na akakubali kumbadilisha na kumwokoa. Wewe ni nani? Wewe ni nani siku leo kumhukumu juu ya jina lake, juu ya jana yake? Wewe ni nani? Siku leo tunakuwa tuko tunabakia kuhukumu watu kwa ajili ya jana. Ule dada alikuwaga hivi, ule mama alikuwaga hivi, ule naye alifanyaga hivi na hivi, alitembeaga hivi na hivi. Ndio nilitembea. Shida kwa wapi? Nilikuwa mlevi ndio. Nilikuwa muuaji ndio. Nibadilisha sasa. Nibadilishe, nenda nifute historia yangu. Nenda nifute, nirudi nyuma, sitarudi nyuma. Na ndio maana Mungu alisema ya kwamba atakomboa miaka yote iliyoliwa na nzige. Ile miaka yote iliyoliwa na nzige ile, huko katika usharati, huko kunafanya vituko, huko unafanya hivi, unaikomboa. Sasa Mungu anarejesha sasa ya kwamba ulihangaika, nikakuacha, ni wakati wako sasa. Fanya kazi yangu. Na muogope mtu ambaye ameokoka, Mungu amemtoa katika dhambi. Ogope huyo mtu. Na ndio watu ambao wanakujaga kunena kwa Mungu, po hautamtoa. Hautamtoa. Utamwambia kinini kiajabu kia mdunia? Utamwambia nini kingine kiajabu kia mdunia kenye ajui? Kama ni bana mke yeye starehe za mwanamke ashazifanya. Utamwambia kama ni kuchezea pesa ashachezea, utamwambia? Kama ni kuwa watu yaishaua, utamwambia? Kiwapi kingine kile wewe utakuja kumtisha nacho. Muogope sana huyo mtu ambaye Mungu alimkuta katika dhambi za ajabu, alimkuta katika uchafu wa ajabu. Mungu akamsukula, akamuosha, akamuinua, akambadilisha na akamwambia uende sasa ufanye kazi yangu, nimekufanya kiumbe kipya. Ogopa huyo mtu sana. Ndo ambao wanakuja kugana kwa Mungu, anagana kwa Mungu, pa ukisikia ushuhuda wake mwenyewe unaogopa. Unasema kweli Mungu yupo. Ukisikia tu ushuhuda wa Mungu mtu tu jinsi alivyokuwa muuni, jinsi alivyotesa watu, jinsi alivyopiga watu, mwenyewe unaogopa, unasema bora hata mie kidogo, bora hata mie kumbe mwenyewe unasema mie niko najikataa. Niko nasema hivi na hivi, kumbe mimi niko hata afadhali. Unaogopa ushuhuda wa watu wengine.
Kuna watu walikuwa ni wauni. Kuna watu akikwambia jina yake unaogopa. Unaogopa. Unaenda tamba unasema nipe distance baba. Lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu nasikiliza, unasema Mungu tunakushukuru. Mungu tunakuinua kwa ajili ya wokovu. Mungu tunasema asante, umetubadilisha sote. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kuchelewa tutasimama, tutakwenda kuomba maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufanya viumbe vipya. Hakuna mwenye alifaa kusimama hapa, hakuna mwenye alifaa kuokoka siku ya leo. Kwa kama tunaokoka siku ya leo tumebadilika, ni neema ya Mungu tu. Ni neema ya Mungu. Kama uliokoka siku ya leo unasema mimi naokoka na namshukuru Mungu, ni neema yake ilikubeba. Ulikuwa ustahili. Ulikuwa unajua ni Mungu alimwacha yule akakuchagua wewe. Ulikuwa ustahili, haufai. Tulikuwa tustahili. Mwenyewe kuna wakati nashangaa nasema ndio mimi leo nakuwa niko hivi leo, mimi nasimama leo. Na unaangalia ulikuwa tu haustahili. Haustahili kuokoka, ulikuwa ustahili kwa mambo ambayo ulikuwa unafanya machafu ya aibu, ulikuwa ustahili. Lakini kwa sababu rehema za Mungu zipo kwa ajili ya wenye dhambi, alipigwa, aliteswa, alifanyiwa uhuni wote kwa ajili sisi tuokoke. Nasema Mungu nakushukuru, ndio kazi iliyokuleta duniani. Kututafuta si wote wenye dhambi, kutunua na kubadilisha na kufanya viumbe vipya. Tutasimama tumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Mshukuru Mungu siku ya leo. Kuna watu kwa ajili ya maombi hata kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Hauna muda wa kushukuru. Huko tu kazi kushukuru Mungu na kushukuru kwa ulinzi, na kushukuru Mungu kwa mke, na kushukuru Mungu kwa watoto, na kushukuru Mungu kwa kunifikisha Canada. Hauna wakati kumshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu. Watoto watakufa kesho, watoto watakuacha. Je, wokovu kitu ambacho Mungu alikupa cha thamani tena kikubwa ambacho kinakupa wokovu wa milele. Wokovu ni uzima wa milele. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wako. Mshukuru Mungu kwa kufanya kiumbe kipya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo aliyabadilisha katika maisha yako na kufanya kwa jinsi ulivyo siku ya leo. Kuna watu tulikuwa haustahili, haufai. Haufai. Wokovu ulikuwa haufai, haukupendeza, haustahili kabisa. Wapo kama leo unabadilika. Unajiita mimi ni Mkristo, nimebatizwa, nimekuwa kiumbe kipya, ninahubiri, ninaomba siku ya leo. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Hakuna kile utafahamu. Mshukuru Mungu. Tusimame wapendwa. Tumalizie katika maombi.